Saa shida ni mapromota wa Kenya juu wachezi ngoma za Kenya, unajua.
Mapromota wa Kenya wachezi ngoma ya Kenya. This thing tumeongea. By the way, kuna wasanii wamekuwa hapa wengi na wamesema the same same thing.
Unaona ati event kama hii ya vurugu inafanyika, msi analeta Ruger. Namlipa pesa ngapi? Si uite wasanii. Wapatie hata kidogo kidogo asikudu.
Sasa unasema wakileta Ruger ndio watu wanakaa wengi.
Watu wa gani? Ruger amekujia do yetu bro. Amekujia do yetu.
So mapromota wa Kenya wapromote wasanii wa Kenya. That is it.
Lakini si lazima pia, kama wadai pia si lazima, lakini itabidi.
So una feel ni kama vurugu.
Company.
By the way, unajua umesema kutoka Madhare na watu wengi ambao wametoka slums za Madhare, slums zozote hapa Nairobi, inakuanga ngumu sana kuwaona like wakimake it, kwa sababu most of the times hizi slums zinajulikananga kwa watu umesema kutoka Tenje, vitu kama hizo. Na kuna wasanii wengi ambao wametoka such like places. For example, naomba tuzungumzie Stupid Boy kidogo. Una feel kwamba wasanii wenye wamepata trajectory kama yake ama watu wametoka slums, mbona wengine kama tumeona Stupid Boy alikuja akatoa hit moja deadly sana, lakini hajakuja aka maintain trajectory ya clean, clean, clean music.
Okay, mi chenye naweza kushow ni gani? Unachukua usanii. Usanii kuna pressure. Pressure unajua ni gani? Pressure ni nataka nitenze hit song.
Okay.
Unaget? Utaenda na vibe, kitu itatokea, utasikia Kenya, by the way, Kenya ni very creative, utasikia slang imetoka. Unaona? Hiyo slang kabla imalize 24 hours kuna wasanii kadhaa kwa studio. Kesho asubuhi na hiyo slang ngoma imepepea. Huo si was good. YP si unajua was good. 29 30 si unajua my hood. Hanipata na magusa jua that we good. Yo. Ah, tuko Urban Talk with my guy. Ama ni aje? What's up? Yo, niwapige ka freestyle.
Tupatie jamani.
Twende kazi. Yo, jina ni Assassin Debate, nani mkali kwa game juu yangu industry imejazwa sana na magrave killer zone kama zombie resurrect after death, na njugu yetu mapasto sema industry Jacob bless the best of the best. Nishangukia baraka bado nina power ka Barak min founder father ka Kenyatta na ancestors wenyu kwangu bana John kama brother na enzi za Yesu nilikuwa na mixtape John na album. Yo, atuki hitu Nicole najua mimi si msanii but UFM jo lazima ni flow, najua hip hop na swag bring madem jo ndani hadi home na kani speech mi speech ya gani Julie Mbomani talk na mbona Jona ni bo sana sana jo hama rapo te wanalilia form na kuna fala jo mepata juu mi nafano wageuze wote servants ama nageuze dema pana time ya sapa nimebeba skiza Kendrick Lamar Jona Slim Shady juu daily muzika beats na mapenzi so siwezi kwa Alejandro yani player kama Messi ba Messi bana si rapa siongelea beating kabla rembongia subeba rhymes then ah my God imekataa.
Eh, jamani, what's up my people jamani.
Ah, imekataa, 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 imekataa.
Haya, pull it down, pull it down, pull it down, pull it down we go.
Yo.
Pull it down jamani. Da!
Eh, imekataa, imekataa, imekataa.
YP Godana. YP Godana. Haijakata jamani, imekubali sana.
Alafu unajua nikirap na feeling niko emotional. So hadi na mutoa si lazima you toka tu mu drip tear nikirap.
Uko emotion. Karibu ulie. Buda. Deadly jamani. Hey! Manzi imekuwaje?
Hey, imekuwa ishakuwa inakuanga bado itakuwa.
Imekuwa ishakuwa. What's up my people jamani, hivi ndio tunaanza. This is Your Stories Podcast coming to you from Red Musikk. Eh? Stories Podcast courtesy of Red Musikk, and we are coming to you live from Urban Talk Studios jamani. Your Stories Podcast on YouTube, Your Stories Podcast on Urban Talk jamani.
Is
And that's how we begin it jamani. This is the music segment na niko na YP Godana.
Side.
Mbona YP jamani? Tupatie YP kwanza.
Nimekuwa na
Unajua ni acronym. YP ni nini?
YP ni before nikianza music nilikuwa na different name. Ilikuwa hiyo YP. Sasa hiyo YP ilikuwa ni Young Prince.
Young Prince.
Naona ilikuwa ni Young Prince. Ilikuwa tu Young Prince KE. Hapo ilikuwa ile design ya Gengeton. Naona Gengeton nishaipiga ngoma Gengeton way before, ilikuwa inajiita doesn't matter, lakini ni jina tu ingine.
Ilihit ama ilicheza cheza pale tu?
Iligonga views lakini sasa iko na views.
Okay. Yeah.
Actually hiyo ndo nikaa iko na views kwa YouTube yangu. But sasa ni kitu yenye sikuwa nimeamua kufanya.
Okay.
Nikakuja nikakaakaa nikajicollect nikaanza kusema unajua Gengeton wase walikuwa naimba tu waimbe waonekane na wanaweza rap kwa beat.
Okay.
But then nikakaa nikaanza kujicollect nikasema mimi nadai kukua kimimi.
Nikaanza kufanya track solo, like gengeton, nataka mbogi.
So sasa umemeja sana kwa matrack ama saizi wapiga jana gani ya muziki?
Sahii mi ni rapper. Mi hakuna ngoma siwezi kupigia, bro, mi na flow. Mi niko versatile.
Unasema tukuletee beat ya reggae, tukuletee beat gani, wewe utaanguka nayo kabisa.
Leta yote ikam,
We'll do that by the way at the end. Lakini sasa by the way, I'm very happy kukuona leo na hii ni episode ambayo sikuwa nimetarajia.
haina shida.
Hata sijui tulipatanaje, sijui hata ulipataje namba ama sijui hata ilikuwaje tufike hapa. By the way, tutaangalia story. Hata tukiulizana ulipataje namba yangu na ikawaje kwamba umefika hapa Your Stories Podcast. But then this is Your Stories Podcast na hapa tunapatanga kubonga story ya msee tu, anatupatia insights zake, maisha yake imekuwaje, labda journey yake ya muziki imeendaje. Alafu ni story ambayo inaweza inspire mtu pale, educate mtu na mtu pia ajue. Unajua kuna mtu labda hajafika mahali huku na nataka labda kuna wale pia wanakuangalia sana kama YP Godana na wangependa sana kufuata nyayo zako.
Sure.
And that's why tuko na such like a podcast. Kwa hivyo mimi swali yangu ya kwanza bro, wewe ni nani bro? Watu wengi wanajiuliza tu, kwa wale ambao wana watch mara ya kwanza shanga tu YP Godana ni nani, anapatikana wapi, amekuwa akifanya nini kwa huu muda wote? Labda unaweza tupatia tu background yako, umeanzia wapi?
Mi ni boys tu wa kawaida. Mi ni boys wa kawaida, like mi ni msee tu kaa wewe.
Kwa kawaida. Okay. Aha.
But saa unajua msee anakuanga na packaging yake.
Okay.
What consists of you. Hiyo ndo inakumake, unaona? So mi nimegrow Mathare.
Mathare. Slums bro. Buda unaka umetoka UK ukaintu.
Si, unajua sasa bro, unajua mi ni wa Mathare.
We cheki hizi tattoo. Hebu mtuambie, hebu watu wanaangalia, hebu fanya hivi. Hebu nione mkono. Zina mean nini? Najua ngazi ziko na sababu. Hebu tuambie. Watu wa Mathare sijaiona mtu wa Mathare.
Sasa bado nakupigia bado hiyo YP Godana hapo.
Godana.
Eh, so
Hizo zingine zina mean nini? Naona 420 buda.
mi napenda art, napenda art, napenda art.
But lazima ziko na meaning.
Ziko na meaning lakini hatutaziongelea leo.
Okay. Okay.
So mi nimegrow Mathare, nikakuja nimekuwa na hiyo passion ya music kutoka nikuwe, actually ilianza nikiwa maybe sitasema primary, ndasema high school. Unajua high school ndo sasa unaanza kujijua vizuri, kaanza kuona naweza spit siku ya function hivi funky na make sure tumepiga ngoma hapo.
High school. Okay.
Unaona, ilianza tu hivyo. Saa vile huko mtaani kapata na my guy anajiita tu Edu.
Edu.
Boys wangu ananiaminia hapo, napiganga shughuli na yeye na bado
Kabla tubonge story Edu, umeniambia kwamba umezaliwa Mathare.
mi ni wa Mathare.
Mathare labda ni kuzaliwa ni pale, kusoma ni pale, kila kitu mfanya pale mpaka sasa hivi unakaa Mathare tu.
Hapana, sahii siishi Mathare.
Naishi wapi?
Lakini saa unajua hiyo ndo mtaa yangu, hiyo ndo mtaa yangu imegrow but saa naishi tu area fulani, sisema tu.
Hiyo ndio mtaa yako. Imekulea sana. Okay. So time gani ambayo labda ulikuja ukagundua kwamba mimi kama Godana mzee, mimi naye usanii imenikubali na hii ni passion ambayo niko nayo na nataka kuipush? Ni ilikuwa time gani uligundua kwamba wewe ni msanii kabisa tu?
Okay, mi ndasema juu hii ni kitu imekuanga tu ndani yangu, ile design yenye shida ya msanii inakuanga ni moja. Naweza ambia hata wasanii wenye wako hapo nje, shida ya msanii ni kitu moja, company.
Company.
Company yako ndo inaweza fanya u elevate ama uishe.
Okay.
Unaona? So msanii ni company peke yake.
Ni company. Kwa hivyo unasema company nzuri umekuwa nayo ndio imekumaintain kwa game mpaka saizi.
Hata si lazima ikuwe nzuri, but mimi mi ndo naamua najiassociate na company aina gani.
Okay.
Unaona? Nikiamua ndatumia time yangu na wewe, najua chenye naweza benefit ama ni unaweza kuwa wewe ndo una benefit na mimi.
Kweli.
Unaona?
Very true.
So mi try kwa msee yote nakaa naye najaribingi tu. Wewe vile una vibrate, like vile una flow, nikiona tu it makes sense bro, mi sitatulia na wewe. Hivyo ndo inaendanga. So mi that's when nimesema I do tumepiga shughuli naye.
Okay.
Yani my ride or die. Tunapiganga shughuli tukiamua.
Pia ni mwanamuziki ama?
Yeye ni director.
Okay.
Yeye ni director, photo, like video editing, yeah, hizo ni mambo zake, producer.
Okay.
So tukiwa hivyo si ni combo tu, rada safi.
So hiyo time ambayo umepata na Edu, labda ni nini ambayo mlifanya ambayo ikakuja ikakuelevate mpaka ukakuja ukafeel kwamba sasa mimi na Edu naona tutapelekana mbali?
Company.
Company.
Company happened. Like Vitu tunabonga, unajua kuna msee anaweza kuwa na speak life, kuna msee anaweza kuwa na speak death. Unaona? Mbona nikuwe na kampani ya msee ananiambia tuende hivi, baadaye tukapiga tenje pale. Unaona, huyu ni msee ana speak death. Alafu kuna msee anaweza kuambia, "Bro, yeye ni aje? Unaweza fanya nini bro, tutoke kwa block? Tunaweza fanya nini?" Like, huyu ni msee ana speak life. So that's my company.
By the way, unajua umesema kutoka Madhare na watu wengi ambao wametoka slums za Madhare, slums zozote hapa Nairobi, inakuanga ngumu sana kuwaona like wakimake it, kwa sababu most of the times hizi slums zinajulikananga kwa watu umesema kutoka tenje, vitu kama hizo. Na kuna wasanii wengi ambao wametoka such like places. For example, naomba tuzungumzie Stupid Boy kidogo. Una feel kwamba wasanii wenye wamepata trajectory kama yake ama watu wametoka slums, mbona wengine kama tumeona Stupid Boy alikuja akatoa hit moja deadly sana, lakini hajakuja aka maintain trajectory ya clean, clean, clean music?
Okay, mi chenye naweza kushow ni gani? Unachukua usanii. Usanii kuna pressure. Pressure unajua ni gani? Pressure ni nataka nitenze hit song. Unaget? Utaenda na vibe, kitu itatokea, utasikia Kenya, by the way, Kenya ni very creative, utasikia slang imetoka. Unaona? Hiyo slang kabla imalize 24 hours, kuna wasanii kadhaa kwa studio. Kesho asubuhi na hiyo slang ngoma imepepea. Huyo si msanii mwenye like, huyo si msanii ako na mipangilio mwenye ana drop single anasema mimi sahii na drop single, maybe na drop album. Unaona, huyo ni msee mwenyewe amefikiria tu ngoma, yeye anataka hit song. Unaona, na hit song haikalishangi hapo juu bro. Wave yako itaisha. Kwani tumeona wave ngapi bro?
Sema inakuja na msimu wake.
Inakuja na msimu, lakini once umekuwa msanii umejipea discipline, unajua we umeenda na genre yako bro, hakuna siku wenye utaka hata wapige hizo hit song zao, yako itakuanga bado kwa playlist.
Bado kwa
Unaona hivyo tu, hit songs zinakujanga mingi. Okay, saa huyu jamaa umesema anaitwa nani huyo msanii?
Stupid.
Oh, okay.
Kwani umjui?
Ah, ni ile Namuonanga TikTok.
Godana bana. Hujui Stupid Boy? But umjui?
Unajua bro, na namuonanga TikTok. Eh, acha tu.
But yeye anakujua.
Sijui, lakini unajua mi once like we sijasema art yake ni mbaya. Ye ako perfect kwa art yake, mi niko perfect kwa art yangu, unaona?
Ni msanii mgani wa ghetto ambao una feel kwamba unaweza big up sana? Msanii yote kutoka ghetto.
Mimi mi credit zangu tu, mi yule msee najuanga tu naweza mpea credits tu ni Poze. Hizo credit zote ndapea tu Willy Paul, hakuna mtu mwingine ndapea hiyo.
Poze. We buda, uzuri wa Poze ni gani?
Ndapatia Poze, ni boys wangu, si ati ni boys wangu, so but najaribu kuangalia vitu zenye mali ametoka.
Okay.
Unajua msanii ni mali umetoka. Hadi sahii mali yako elevation lazima.
Pia ametoka Madhare by the way.
Poze ni wa Mathare.
By the way, kuna Mpoze, kuna Bahati, kuna we Godana. Kuna watu wengi sana wametoka hiyo Madhare.
Mathare iko na mastaa bro. But saa mi mwenye na ni boys wangu Poze, big up. Hivyo tu. Poze namtambua juu ni msee mfiti, bado ako na, unaona tu ni msee ako na progress kwa industry. Huyu ni msee unaweza look up to. Na ni mentor hiyo design na tunakaa hivyo Q-boys tu. Niko sure bado wajuangi mi urap, lakini sijaimletea hizo za kurap, unaona? Juu nimesema ni boys tu,
Atajulia kwa hii pod wewe ni rapper mdeadly.
itakuwa atastuka maybe, unaona?
Okay, Godana, mimi nataka kuuliza ni time gani ambayo ulienda ukashoot muziki wako wa kwanza ilikuwa lini? Muziki wako wa kwanza yenye ulikuja ukashoot ukaona imebamba ukakuja ukaipost. Yaani your first music. Unajua kila mtu anakuanga na ile background yake.
Okay. Hiyo music yangu ya kwanza ili happen by mi hata kama miujiza. Una get ni kitu ili happen tu. That's why nasema usipangange kesho, kesho itakupanga. Mi nimekuwa na track tu moja hapo. So hiyo time tushapata na mori wangu hapo, mumwekeanga track.
Oh, ulikuwa unamwandikia, ulikuwa writer?
Azi, huandika tu kidogo kidogo. Nisha record sasa. Unaona, nisha record. Namwekea hivi ananiambia, "Buda, hii track ni mbaya." But sasa unajua bado hatujaanza kufikiria like nini tunadai kudo. Mimi ni kama mori ameniletea ngoma ni dead ni, "Hey bro, hiyo ni yako. Eh, nimerecognize art yako. Hiyo ni fit," unaona? Sasa ikakuja ika happen by coincidence, kuna siku sizi yangu alikuwa anafungua shop.
Hapo tu mtaani Mathare, sisi yangu alikuwa amelaunch shop fulani. So like ilikuwa hiyo day ya kufungua hiyo shop yake. So si ashatengeneza shop, kila kitu ishawekwa ndani. Then imehappen sasa ni watu wakam. Kuna mbuzi hapo imechinjwa, like ni celebration, unaona?
Yaani kufungua shop umeangushia party.
Eh, si unajua. Ikakuwa mamorio wake wakakam, mamorio wangu wakakam. Trust me. Hiyo ngoma ilikuwa inajiita Vile Inafaa.
Vile inafaa.
Eh, Vile Inafaa ilikuwa ni ngoma deadly. Taiweka tu hapo. Wasee walitokea na gari ya kwanza ili pull up, bro, ilikuwa Mercedes Benz. Ya pili ilikuwa ni Subaru. Saa mbaya, like mori wangu tena mwingine akakuja na demi, yani hizo madinga zimekaa zimepaka hapo, eh. Wajakaa kushoot video, sasa wamekaa mtu kutokea, unaona? Sasa mi nilitime hiyo time yenye boys wangu kwanza alikuwa mwenye alikaa na Subaru, alikuwa na, I guess alikuwa na tenje ingine mbaya. Eh, kamera yake ni mbaya. Nikamwambia aje bro, si niko na ngoma fulani hapa, hata alikuwa na beat deadly tu, yani ikakuwa tu vibe ni mimi nikaona hii ni opportunity Alafu the previous day kuna boys alikuwa alinipatia gimbal.
Ya kushoot ngoma.
Unaona? Gimbal hii ya hadi unafinya na rotate.
Na rotate.
Alafu the next day mori wangu amekuja na karibu sijui iPhone 16 na magari na BT. Hiyo inanionyesha nini? Music. Na hivyo ndo music video yangu ya kwanza ilikam. Nikaeka the same same song. Msee akaisikiza. Eh, akaniambia, "Buda, tunafanya nini hapa?" Kushoot video.
Same same day, same day.
The same same day.
Eh?
Hiyo video ikatoka. Boys wangu ni editor, akaedit ngoma ikatoka.
Vile inafaa ikatoka.
From that day nimekuwa juu nilikuwa najiangalia hivi kwa hiyo ngoma, nasema naweza fanya kitu kama hiyo, na bado nataka na nataka na ndaifanya. Nikaanza kuelevate tu, nikianza kurecord mangoma nikiwa na ile purpose yenye najua nda release, unaona ile support tu kiasi nikipata ganji, unajua naweza amua tu tupige ngoma mbili ama ngoma moja hata for the weekend. Juu mi naa kwa wiki naweza kutolea ngoma hata tano ama tatu.
Sema playlist iko.
Playlist iko sahii, niko na ngoma 20.
And deadly. So uko na ngoma 20,
Eh, niko na album sahii, niko album ya pili.
album ya pili.
Album ya kwanza inaitwa 2930.
2930. Najua 2930 pale Mathare.
Eh. Eh, sasa si ndo nakushow album yangu ni ya streets. Niko na ngoma kama East Side, Sikutambui, Goon.
Okay. Goon.
No, Goon. Lazima ukimedizo maeria, bro.
Hebu tuonyeshe Goon. Tuonyeshe lyrics za Goon mbili tatu.
Ah. Orosho na kupata umechoka na kuvua na shoka mayut wako mboka we omoka kwa block wesetoka misijoka utakula itoka jifanye ji tukipatana ogopa enda church ikibidi we okoka wikendi ni mogoka tunaikulanga proper ukinidai utanipata pale koja full komba tutadhani masoja kwenye esto utadhani ni umoja na kaa tuko wengi itabidi umetoka.
Ai we, tulia tulia, wajalipia bana. Hamjalipia. Sasa kitu tunafaa ufanye ni turudie concert jamaa tukuje. Turudie concert tukuje.
Sasa nafika hapo, unajua mi na believe kila kitu ikwangi by coincidence, kila kitu na wewe jua kuna siku ilikuwa imepangwa leo bro, tutakuwa mimi na yeye hivi tumekaa hata kama tu bro, trust me, hakuna ati ilikuwa ikue, ilikuwa ikue.
Okay. Haikuangi by coincidence. Haikupangwa.
Tomorrow nikiamka ni dead, bro.
Hiyo mstari ni deadly.
Ilikuwa mi time yangu is up, unaona? Eh, kuna msee ana make the calls hivyo tu, hakunanga coincidence. Hivyo ndo mimi na believe, hakunanga ati mkosi. Ukidu fiti, ufiti itakurudia. Ukidu mbaya, umejiwekea bado mbele, hivyo tu.
Godana, umezungumzia kitu fulani kwa hiyo lyric ambayo umekuwa ukizungumzia hapo ukisema, ama kabla niulize hiyo swali, kuna time umetaja mambo ya ganji na everything. Muziki inalipa, bro?
Okay, for mi vile naweza kushone bro, mi najua mziki iko na do, mi najua mziki iko na do.
Wewe imekulipa so far kufikia saizi?
Okay, niko na, unajua mimi nimedistribute ngoma zangu kwa kila platforms, unaona? So mimi like ina generate Unaona, inaweza generatea, but do ya mziki iko kwa show. Iko kwa show, hapo ndo do iko kwa show. Kwa show unajua utaksiwi kitu, hakuna ati second man ama nini. We kama ni wewe ukomboka, ni hivyo. Lakini show, lakini saa shida ni mapromota wa Kenya juu wachezi ngoma za Kenya, unajua.
Mapromota wa Kenya wachezi ngoma ya Kenya. This thing tumeongea, by the way, kuna wasanii wamekuwa hapa wengi na wamesema the same same thing.
Unaona ati event kama hii ya vurugu inafanyika, msi analeta Ruger, anamlipa pesa ngapi? Si uite wasanii wapatie hata kidogo kidogo asikudu.
Sasa unasema wakileta Ruger ndio watu wanakaa wengi.
Watu wa gani? Ruger amekujia do yetu bro, amekujia do yetu.
So mapromota wa Kenya wapromote wasanii wa Kenya. That is it.
Lakini si lazima pia, kama wadai pia si lazima, lakini itabidi.
So una feel ni kama vurugu circulation ya wasanii haikubamba?
Ah, sijamaanisha, unajua hao walicheza na budget yao. Unaona kama budget yao iko haya, maybe wanafika base, sijasema ati kuna, but my views ni patie tengenezeni hata show, shows come. Msanii hata kama unaweza kata, acheni hata kuweka mamita, patieni msanii, mwambie patieni hata msanii 50K, 100K, unaona itampush, unaona itampush.
So jamani, unajua event organizer wa vurugu tunamjua, eh? Is a good guy, si ati tunaweza sema ni mbaya. So we hope manze Vurugu 3 consider at least Kenyan musicians.
Unajua maybe sijui wanataka, unajua lazima pia ujitume, unaona, but tuko
But una feel kama unajua Kenyans pia issue pia inaweza kuwa ni the recipients wa mziki. Unajua Kenyans sometimes ukisema pose yako mahali, Kenyans wako reluctant kukam. Lakini usikie tumesema tumeleta mtu kama Ruger, mbona sijui mbona Wakenya wanakam. Unadhani mbona Wakenya sometimes hawako good recipients wa Kenyan music?
Okay, mi naweza semaje kwa hii industry ya Kenya, ni sisi ndo tumefanya tusikuwe tuna like content yetu, unajua saa zingine Wasanii content yenye wanatoa, kuna content zingine haziwezi pigwa kwa TV live, unaona?
Sisi wasanii. Okay.
Unaona zingine ni explicit, unaona?
Ziko na vulgar sana, vulgar language mbaya. Okay.
So msanii amewekwa na kuna category za wasanii na sana sana ma underground ndo unapatanga ndo wako talented, unaona?
Okay.
Talent iko kwa underground.
Underground, okay. Yeah, sure.
Hao wengine unapata huu mse anakuja anapiga one hit, inaenda kwa charts, ngoma yake ya kwanza amepiga hit, lakini uboys mpe miaka alienda, lakini msee mwenyewe anajua shughuli yake bro, hata ifade, hata ifade, hata ifade. Ni time tu, mimi nasema kila kitu ni time, kila kitu ni ikikufikia ni sawa, control juu inakutoka iende mwingine.
But then talking of umeongelea story fulani hivi kwamba wasanii wanaongea like bad music. Unajua wasanii wengi kuelevate, naona wengi wametoka gospel ndo wakaingia kwa hizo vitu zingine. Mbona unafikiria watu wengi, hata your good friend Willy Paul manze amekuwa gospel artist mdeadly sana. Una feel mbona alitoka gospel akaenda hizo mambo mengine?
Unajua msanii ni msanii. Like kama mi shughuli yangu ni niwapigie ngoma muisikilize bro, unadhani ndaacha kuwapigia ngoma?
So ni kitu Wakenya wanataka ndio unawapea.
Unajua wewe ni msanii, then uko na bills, kitu ya kwanza, na hizo bills lazima ucheze na rada ndo doi ikam. Unaona, utapiga ngoma wase wakose kuisikiza na umeinvest kwa hiyo ngoma, unaona? So ukiona wase wanadai ngoma fulani, kuna watu wanachiping, wanapatia hiyo ngoma, wanapiga hiyo hit, inachezwa kwa club next week, next month, unaona ngoma inapigwa mashow, ni ngoma watu wanadai, watu wameamua kulewa hii weekend, next week na ni Vasha.
Na sasa hiyo time mlikuwa mnaimba, hiyo time Willy Paul alikuwa anaimba gospel, uko sure watu walikuwa wanataka hiyo gospel?
Okay, mi definitely najua Pozze akipiga gospel ni mdeadly, akipiga ngoma yote bado utakuwa tu mdeadly.
But issue ni mbona utumie gospel kuonekana kwa watu, alafu sasa ikifika ukiona sasa usha make it kidogo, like watu washa kujua unahama gospel unaenda kwingine, watu wana feel ni kama unasaliti Mungu manze.
Na niko sure yeye anajua na God wake.
Eh?
Unajua kila msee ako na God.
Ati kila msako na God. God ni mmoja.
Kila God ni moja, but ako ndani yako na ako ndani yangu kweli. So
But God wako ni God wako anaweza kosa kuwa God wangu siku hizi. Unajua tuna worship watu tofauti tofauti, una get?
Kama unaamini ndo nakupea life, then worship. Kila mtu ako free, we worship chenye uta worship.
Are you a church boy?
Mi sikuangi deep into religion.
Mbona? Okay, sitaki kuuliza hiyo swali, but nimeuliza tu, are you a church boy ama una believe in God ama unaendanga church ama?
Mi na believe in God.
Okay, but church?
Okay. Tuseme tu mi ni msee natambua God, naona mu worship peke yangu.
Kisolo.
Vile tu mi namjua. Huku mbele siku hizi ukienda utasema kitu umejianika, itakuwa ina kuhunt.
Itakuwa inakuhunt daily.
Ukidhani umesaidika bado.
Wazi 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 Godana. So Godana, unajua hakuna kitu huka mrahisi by the way. So mi naweza taka kujua ni manze ni hurdles gani umepitia kufika mahali uko saizi? Hasa kwa mziki na hata life kidogo hivi. Ni hurdles gani manze umepitia?
Azi mi si mi napitia tu life kama tu
Mtu normal.
Kama mtu normal juu.
Hapana, kila mtu ako na behind the scenes yake manze.
So unajua behind the scenes ni behind the scenes.
Hata ya mziki yako behind the scenes kuna maybe siku ushaenda kushoot, umeshoot video mzima, kumbe hukuweka kamera kwa kadi, unajipata una nini footage.
Ah, hizo zijanifanyikia, Unajua ndio kuna, lakini sidhani kwangu yenye ni hard bro, mi sidhani ni hard bado.
Kuna hizo hurdles zimekufanyikia, eh? Hakuna kitu ishaifanyika tu mbaya manze utaisahau kuhusiana na mambo ya mziki?
Okay, chenye ilifanyika ni nilikuwa natoa ngoma na anko yangu alikuwa anaitwa Peter.
Uncle wako ni msanii pia? Okay.
Hiyo ngoma ya kwanza tulipiganga ya Gengeton, nakwambia tulipiganga mimi yeye. Mi niliandika chorus na verse nikampelekea ngoma. Like alikuwa ni kama ni anko yangu, lakini saa si tulikuwa tunatulia ni kama bro na get. So kuna ile ubeste, saa alikuwa beste yangu.
Au na wale mwanko mnatoshana ya.
Saa hiyo design kitu yote tuna vibe ni hiyo, unaona.
Alafu unapata vibe yenu ni ile same same.
Nikamletea ngoma akapiga nini nini nini. Saa pia alikuwa na hiyo passion yenye niko nayo ya music. So yeye alikaa makapass.
Okay.
Alidedi.
RIP jamani.
RIP jo. Alipass. So mi bado niko hapa. Lazima tu nisukume.
Kwa so kitu inakuumanga sana ni hiyo hiyo, alikuwanga best sana close alafu.
Kitu ya noma ni alikuwa na dreams zenye mi niko nazo. But zake sasa.
So alikuwa ni kama ni mtu anakuinspire sana kwa hii.
Tulikuwa tunataka kitu moja. But sasa akaondokea. Unaona?
But in life what happened?
Ni life, ni life, ni life.
Hiyo happen.
Kobie, kobie.
So maybe goals ziko mbele, anything unatufikiria unatupangia?
Niko na ma collabs mingi, niko na hadi ngoma international nimepiga na msee bado.
International na maisha wapi?
Uboys ako LA lakini ni Mfrance.
Okay. Kumaanisha umefika fika huko?
Tushapiga kitu. Asijafika lakini mziki imefika.
Muziki imefika.
Mziki imefika.
Mlipigaje collab?
Networking tu.
Networking.
Siku hizi ni tenje na tunapiga ngoma na inakuwa.
Ni tenje. So mlibonga so
So bado tu kidogo ni anaweza kuja ama mimi nipande tupige video.
Venye mtaelewana. Okay.
Bado niko na mashughuli kadhaa kadhaa, ma project. Azina jaribu tu kujituma kama meme, lakini bado niko independent, sijasainiwa na mtu yoyote.
Yes, sainiwa na mtu. Unachukuliaje story ya kusainiwa wasanii?
Mi na feeling ni kama msee, like hiyo ni kitu inatakanga serious decision. Ndo usainie inamaanisha unajua mi na own my own masters. Ngoma zote zangu, hata sahii tuseme ngoma yangu nataka kutumiwa kwa movie, watanikuta direct. Unaona? Wakidai kunipiga mita, watanipea mita inaingia kwa mfuko wangu direct, unaona? Direct, walai, hata kama ni 50K, 100K, bora yote inaingia kwa pori yako. Una imagine umesaini. Sasa nikienda show, nipige show, hata kama kuna ndapata mabroka wawili, hakuna mtu mwenye hakuna producer wangu, hakuna ati nini nini, mi naji own. Unaona? Niko na Niko na management tu yangu, like si niko independent.
Okay. Hauoni ni kama manzee kuwa na team sometimes uko hiyo of great importance, maybe uko na producer, uko na kina nani hao watu.
Hivyo tu. Iko sawa, iko sawa, but so unajua ukianza kitu huwezi anza tu na hiyo team, huwezi recruit team, team hujileta.
Timu inajileta yenyewe.
Siwezi kuja nikwambie.
So utaka mtu anaona value yako ajilete.
So unaona kila kitu inaendanga na value yake.
Okay.
Maybe kuna siku ndafika msee nikalishe chini tubonge sense. Lakini saa niamke tu niseme, "Bro, leo nimeamua nikuwe msanii, kuwa manager wangu, kuwa video," na hamna hata unaona, you collect inajileta.
So sasa maybe kwa projects ambazo unatupangia saa hizi ni mimi nataka kujua kama kuna ile type ya ngoma ambayo umefocus nayo labda kabisa tu na tunajua we ni mtu wa gospel, we ni mtu wa genge, we ni mtu wa R&B, we ni mtu wa kitu fulani. Labda umeamua ufocus in such a way.
Vile tu nimesema, mimi sina ati genre yote.
Wachapa kila kitu.
Mimi as long as mi ni rapper, na rap kwa hizo beat zote. Hakuna ngoma siwezi piga.
Sema unaenda na kila kitu.
Mi niko.
Okay.
Mi niko.
So kuna kitu nilikuwa nikuulize manzee. Kila mtu hukuanga na kitu ambayo mtu ambaye ameminspire ama kitu ambayo imeminspire sana, labda ndo akakuwa kwa hiyo field. Labda wewe unaonanga inspiration yako alikuwa nani sana kufikia saizi, ama mtu ambaye una like amefanya tu kwa wewe mahali uko saizi.
Okay. Tuseme mi nimekaa tu na watu tofauti. Nimekaa tu na wase tofauti, nimekaa na wase wako na dreams tofauti. So hiyo inakuallow unatulia, unaanza kujifikiria. Unaona? Nikigrow, nimegrow nikiona hapo niaje, ule nani? Poze amepita na makeks hapo. Poze ako na makeks.
Hiyo time alikuwa anakaa hapo Mathare.
Eh.
Poze amenunua makeki akiwa Mathare.
Hapana, si ati alikuwa na kam, alikuwa na kam tu mtaani.
Oh, alikuwa anapita pita huko juu saa ni place pia amereziwa.
Anakaa tu mtaani.
Okay.
Anakuja tu mtaani. Jana na kam, tunamwona kwa TV, so akitokea hapo lazima tu rada itoke. So unatamani tu kuwa like, alafu mi nilikuwa na rap, so kama amefikishwa hapo na music, bro, meaning tunataka the same thing, unaona? So yeye ashapata yake, ama ndo anaendelea kufocus nayo, mi lazima pia nitafute yangu, ndaipata tu. Naweza kuwa tofauti lakini goals.
Manze, venye umebonga tu from the beginning, yani huyu Godana huyu, yani ni kama DNA yako inasoma Poze kwa kila kitu, Poze Poze.
Hata si hivyo, ni vile huyo ndo mse like
Wewe mse ume look up to sana.
ni mse nimeona like ako fiti, no.
Oh, okay.
Mziki yake iko fiti. Mi sidhani kuna mse mbad Kenya sahii kumshinda, bro.
Alafu ni Walai?
Niambie, niambie tu nani, taja. Taja.
Poze, Willy Pose, Willy Poze. Hey.
Sema ati nimetaja Poze sana, ni vile wewe ndo unanileta kwa hiyo story. Mi nimekwambia ni boys, mi nimekwambia ni boys.
Ah, like nimejaribu kutafuta mtu anaweza kuwa amekuinspire nini nini, but then unazunguka tu Poze Poze Poze. Ndio maana sana feel like Poze ameplay a big big role kwa life yako, labda kwa vitu amefanya ukaona ukabambika naye.
Ako fiti. Amenionyesha, amenipeleka hadi maraundi.
So ni okay, ni mtu uko close sana, mtu mnabonga closer.
Si ati tuko close hivyo, lakini tukipatana wewe jua tumepatana.
Piga simpige project buda ama mshapiga?
Itakaa, bro, nakwambia kila kitu ni time.
Itakaa. Kila kitu na time yake.
Kila kitu ni time. Niko sure tunaweza kosa kuwa close ati sasa ati stories. Kuna ile boys si lazima tupigiane simu, lakini wewe najua ile design tutapatana hivi. Ni aje Poze, po Devi, ni hivyo juu jina yangu ni ya mtaani vile tunajuana.
Okay.
Niko sure hata akisikia Godana, hey, unaona?
Huyu ametoka wapi? Amejibrand aje hivyo?
Hivyo hivyo.
Eh?
Life inasonga.
Okay. Which is your best music? Music umechapa best yako unaonanga manze hii naye mimi naipendanga sana mpaka sasa hivi.
East Side, inaitwa East Side.
East Side. East Side tutestie buda.
Nasikia kuna pressure kuomoka, ndo maana nowadays nilichorea mogoka. Orosho ndo natolea ngwanjora. Juu kuna mbogi fulani imekupata ukinyora. Siku hizi dini imekuanga ni noma, ndo maana jo sidai kukumbuka Shakahola. Nina wafuasi na wote ni wakora, ndo maana mudhika nikisikia watu wananona. Na mi ndo plug na connect ya Dandora. Ukikaa mbaya jo walai unaponwa. Industry wasanii na wasorora, itabidi nimeanza kutembea na bakora.
Kuna message zenye umetupa hapo zingine ni deli deli.
Hiyo ni side, hiyo ni mtaa bado iko kwa album ya 29 Touch.
Hiyo East side sasa ni mtaa, unajua tuko East.
Okay.
Lazima una rep mtaa, unajua.
Nini main ulikuwa unasema kwa hiyo ngoma?
Kuonesha tu vile life inaendelea hizo pande ingine, unaona? Kuna pande saa lazima watu wapige shughuli, kuna watu wametambuanga lazima ni shughuli, kuna watu wako round, unaona? Kuna mse bado ukirauka bado mapema atapita na wewe, unaona? Nendo.
By the way, ushaipigwa ngeta hiyo Madhare? Ukiongelea mambo ya ngeta ngeta na uko Madhare, ushaipigwa ngeta?
Sijaipigwa ngeta, bro.
Huh? Na ushaipiga mtu ngeta?
Sijaipigwa ngeta. Ah, sijawahi.
Lakini kuna watu wanapigwa ngeta.
Hizo ni vitu za kawaida, bro.
Ni za kawaida huko.
Ah, zi ati huko bro, hata siku hizi hakuna mahali mtu apigwi ngeta, bro. Siku hizi hata unaweza kuwa umetulia tu mahali Kileleshwa, bike ikuje pa toa. Unaona? Si ati kuna mahali specific, unaona? Kuna area unaweza pita hivi hata upate hata watu wananga hata shughuli, watu walireform.
Watu reform.
Eh, watu.
But then unaweza sema like kwa hizi slums, maybe now that you're from one, unaweza sema kwamba watu au mayouth wamereform saizi.
Eh,
Ni sahi ni better kuliko venye ilikuwanga kitambo maybe ukigrow up ama?
mi naweza kuambia sahii, unajua kitu imefanya watu wa reform ni gani? Sahii hao mayouth wako na watoi.
Huh?
Sahii watu wako na watoi, bro.
Responsibilities.
Eh, hii inafanya huwezi hata idle. Kwa idle ni expensive, bro. What?
So hiyo time yote umeenda kuhustle kutafuta do.
Lazima tu utakaa hata kama una idle, bro, uko mboka, uko shughuli.
Unafikiria kitu yote.
Eh, we hata kama uko idle, we jua tu umesema unaenda kukuja na kiroma, unaenda kuja na Pampers, unaenda kuja na bro, trust me utakuja nayo. Mi sijai kosa kwenda nayo. Sijai kosa.
You're a family man? Tuambie uko soko uko soko?
Ah, si bro. Mimi
Ah, ah, ongea vizuri hapo Godana bana. Pandisha sauti hapo, tunataka kusikia hapo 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 kwa uko soko ama uko soko.
okay, mimi
Kamera yako ndio hii hapa.
okay. Mimi ni baba Imet, mimi ni baba Tahira.
Na uplan kuongeza.
Eh,
Na uplan kuongeza wajue.
with time ndaongeza. Time, with time, with time,
Eh, unajua na watch buda.
with time, with time.
Ana watch, uogopi. Uogopi maji moto bro.
Anajua mi, anajijua tu.
Eh? Anajijua. You're a happily married.
I'm happily married.
Okay.
Yeah.
Nice one. Na responsibilities za family ziko aje manze?
Hadi 90.
Hadi 90. Na unatenda na hadi 90.
Nimekwambia sijai kosa kupeleka chenye nafaa nipeleke.
But that's the best thing, kukuwa a very responsible manze. Ukiamua kuingia kwa hiyo life inabidi tu umejipanga like venye kunaenda.
Unajua sahii ni ile nataka si rahisi. Si rahisi, una get, si rahisi. Lakini once uko kwa hiyo journey, bro, ujuangi mahali vitu hutoka, bro, sikudanganyi.
Jituma tu, situation nani na kufixingi mwenyewe unapata kitu ya kufanya.
Sika singekuwa situation utapata labda hata hii singekuwa hapo. Unajua vitu zina affectiana. Unaona? Maybe saa hii vile tunabonga hivi, kuna msee anakuona hapo mwenye uko unafikia lakini utamfikia leo. Unaona? Unafanya kitu na hope. Una hope. Huwezi kuwa tu unafanya kitu, huwezi amka tu ngware useme ati leo sa ucast the day asubuhi. Lazima utumedi follow up na mambo itakupanga. Mi believe tu one day itajipa.
Itajipa. Inshallah itakuja kujipa one day. Maybe tukimalizia Godana, kuna kitu ningependa kujua kutoka kwako. Umesema wewe ni family man saizi.
Yeah.
Labda kuna umeamua ufanye music 24/7 ama kuna kitu something maybe unajua unafanya outside music yenye maybe inakusustain pale home and everything. Juu umesema actually music kupay pia inataka time manze, una get.
Inataka time.
Alafu umesema hizo mashona sio kitu inakujanga back to back. So maybe life unajisustain vipi manze?
Mi ni mtu mboka. Mi ni mtu mboka, niko na shughuli zangu.
Mboka.
Shughuli zangu tu.
Unaweza market biashara bro.
Ah,
Unaweza market biashara.
mimi unacheki hii shughuli, mi ni tattoo artist.
Oh, okay. Tattoo artist.
Unaona, mi ni tattoo artist. Mi ni tattoo artist, mi napiga ink. Unaona? So kama nimebedi, na serve na hiyo ink.
So anybody pale anataka kupiga tattoo anakutafuta labda anakupata vipi? Shop yako iko wapi? Maybe unafanyaje job?
Utanipata tu.
Vipi?
Ah, utaniget.
Nakwambia kuna possible clients manze. Na labda mtu anataka ku-DM, anaweza kuwa ni msanii, anaweza kuwa ni nani, anataka ku-DM juu ya nini?
Okay, niko sure by the time tunamaliza hii video, niko sure details tutawekea hapo down kweli.
Tutawekea hapo down.
Eh, lazima.
Za tattoo.
Eh, tutapiga tu links hapo.
Okay.
Tutapiga, si kuna website.
Uh-huh. Uko na website?
Okay, acha ni big up tu. Natumia kamera gani ile?
Hiyo yako, ehe.
Niko na msee wangu wa inks. Ingia tu Kenti Tattoos. Tatuget.
Hapo ndo utawapata.
Tutatupata hapo.
Godana, ni msanii mgani unakaanga hivi unasema, "Manze, huyu jamani nikipata collabo one of these fine days, mimi nitakuwa nime feel fiti sana"?
Mimi Kenya ama international?
Yeyote. Ah, tuanze na hapa Kenya, tuanze na hapa Kenya.
Hapa Kenya. Mi collab hapa Kenya naweza dai. Niseme nisiseme?
Sema bro. Wanawatch, labda utasikia hivi utatoka hapa ka DM kashaingia.
Mu hutaka collabo sana na msee kama OG. Nataka hata si collabo, naweza taka, unaona hiyo Khali Cartel? Opportunity ka hiyo.
Ya Khali Cartel.
Si lazima hata Khaligraph, lakini nikiweza pata hiyo opportunity ya Khali Cartel, nataka nipatane na watu wengi kwa ground.
Sema hii game wewe uko ndani na You're ready for this competition.
Nataka niwaoshe. Nataka niwaoshe, nataka niwaoshe. Eh.
So unasema tu hapa Kenya hawa kina Kali.
Mi niko na wasanii wengi kwa, lakini mi nasikizanga marapa few. Si ati nasikizanga wote.
Tutajie tu a few, two ama three of them wenye unaona game yao at least inafika yako hapo.
OG ako fiti, huyu ni OG na mrada. Lakini bado kwa pen game ntambua mse kama Shinski, unaona zile vitu hardcore, unaona.
Shinski, Okay.
Eh, kuna tu kina Kevo K-Force, Manda, as in watu ma hardcore. Hivyo tu.
Kuna wale watu ambao wanatuwatch hapa saizi Godana, na mtu labda anaona like venye umerap nini amebambika tayari na mziki yako sana, na kuna mtu hata labda pale pia venye unatamani collab na hao kina Oji, kuna pia anatamani tu, "Hey, manzu boys nikiweza pata nichape naye hata kitu moja hivi mimi nitakuwa fiti sana manze."
Mi niko open bro, mi niko open. Mi niko open.
So uko open kwa any collab.
Niko open, niko open.
You don't restrict.
Mi niko open. Tufanye shughuli.
Unaweza advice aje manze? Ni upcoming manze ndio wanataka kuanza, una advice aje?
We ni sake, kama unataka kupiga shughuli na mimi ni sake, nitumie project. Nikivibe nao naiangusha.
Wanakupata aje?
YP Godana Kila mahali.
Kila mahali. YP Godana Facebook, YP Godana TikTok, YP Godana YouTube, YP Godana IG na pia YP Godana Urban Talk jamani.
Instagram.
Tukitoka hapa jamani, unaingia Urban Talk tunapiga
Sawa, unaweza nipata huko Urban Talk.
Urban Talk. Pia tutaika kama YP Godana Urban Talk, si ndio?
Godana.
Nice one.
Hivyo.
So nataka tukamalizie, nataka tupige beat ingine deadly tukikamalizia ingine. So utatuangusha tu instrumental moja deadly, alafu tuenda tukiendanga.
Labda ni safi. Say less.
Labda ni safi, si ndio? YP Godana.
East side siku zote.
And by the way, kwa wale ambao wanatuwatch, like, subscribe, fanya hiyo mambo yote jamani. Unatupata hapa YouTube, unatupata kila mahali, Your Stories Podcast, Red Music na vile vile Your Stories Podcast on Urban Talk jamani. Tunangoja msanii atuangushie hapa.
Sai sai.
Tuangushie kitu deadly hapa. Sijui tuimbie ile best yako ama tufanyiaje?
Gani?
Eh, si umetuambia kuna ngoma yako moja best.
Acha niweke kitu madness.
Madness tupu. Kina director mjukuu pia wanakuja, wanafaa kuja shoot ngoma yako moja.
Walai.
Eh, takuwa, si ndio?
Takuwa. Inshallah.
Nice one. Let me go.
Nini biti lizima nini?
Hii beat yetu ilicheza chini. Eh? Ah, yeah. Nice one. Iko on, iko on. Unaweza cheza kaa wewe.
Iko on.
Tuone venye tutaenda manze.
Okay, let's go.
All right. YP Godana, Young Prince Godana. Nice one. Nasikia kurap manze.
Kitu hii madness. Real G's ndani ya budget. Tukipona cool kid hizo gadget. Unatokwa hiyo asset kwa scene, mi ndo suspect, mi nadako hiyo object. Glock ndo nasunda kama project. Maea ndo napiga so I don't step. Mbogi ya moshadhi kwa doorstep.
Wetulia niko na concept. Nikingwa orosho niko on jokombosho nasaka magoshodo kuwabongeshanga ngoso.
Hold on, hold on, hold on, kabla tuendelee. Wacha, wacha. Tunafaa kufunga. Hebu pause kidogo, pause kidogo. Director mjukuu ananiambia, unajua watu wa YouTube watatufanyia ile kitu. So utatuweka instrumental alafu tuichape.
Yeah. Okay.
Instrumental ya hii. Instrumental yake.
Like unajua ni kweli copyright, copyright, copyright.
Copyright. Unatusumbua, unatuambia wewe mnaiba ngoma ya Godana kwa nini?
Yeah, ni copyright.
Na hata waezi jua, waezi amini ni wewe hapa. Una get?
Okay. Sawa.
So utatuweka instrumental alafu tuichape tukikafunga.
Sawa.
Make sure you subscribe, like, follow everywhere. Kila mahali YouTube, Facebook, kila mahali Red Music, alafu vile vile pia unatupata on Urban Talk kama Your Stories Podcast. Hapo ndo tumejiita hivyo Urban Talk pale. Up. Ingine deadly sana. Watu wana pale videadly pia. Twende Godana.
Ah, let's go.
There we go. Mbona ina load sana?
Umesema niweke beat, my guy.
Instrumental deadly. Twende nayo.
Okay, let's go.
Alright. Kwani hizo ndio zile umeziweka archives ama hutaki watu wakuibia beats?
Unajua mi natumianga beat zangu.
Oh.
Natumianga beat zangu.
Na hizi beats unajiundia ama? Unajiundia mwenyewe beats?
Mi ni producer bado. Sinakwambia best yangu ni producer, mi ni producer.
Ha. Oh, so like okay, ni kitu tumetrain pamoja kwa mambo ya production zote. Okay. Nice one.
Yeah. Yo, ukinidai utanipata uptown, downtown. Tulichorea mafala na niseti nikiseti, kwani we ni mbanga buda, we ni fala. Wikendi tunazozana maledi wenyeji, hatupongi na washenzi, kanisembe tunafinya na kienyeji. Valentines ndo nalalanga kwa pedi, niko fiti zaidi ya fiti buda, niko freshi, sheria pewe mechi. Wikendi tunazozana maledi wenyeji, hatubongi na washenzi. Every day I be fit, I be fresh. I'ma pray to God so I'ma see the day. I'm always cool, I never hesitate. Been a country, always in a state. Aslaki moja na Robin ndo my hometown. Niko sober, I never blink twice though. Kila siku niko dope, sema youngster. Shopping dusky small, sema Greenspan.
Twin Star.
Kuna jua mina trick, sema bypass. YP, go down upon the mic, mic. Yo, ponde mic, mic. Check it, niko fiti zaidi ya fiti, buda niko freshi. Sheria pewe mechi. Wikendi tunazoza na maledi, wenyeji hatuleji na washenzi.
Yo, tukafunge jamani.
Uptown, tanipata uptown.
Uptown.
Yo, uptown.
Uptown, twende.
Wikendi tunazoza na maledi.
Yo.
Yo, we ni shine unadai kuwa tycoon. Toka rabo sipatane na magun. Mi ni rezi venye na kamsun.
Hey jamani, tafuta YP on YouTube, tafuta YP kila mahali.
Cheza flat ucharoze na maguu. We ni trace ni kuoneshe my hood.
Wacha tukafungia hapo YP. Daily, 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 daily.
Yo, Godana.
Shukisha. Yo.
Cut.
Shukisha. Hi jamani, until the next episode, I go by the name Eli Juicy and this is Your Stories Podcast. You find us on Red Music. Jamani, vile vile pia unatupata Urban Talk kama Your Stories Podcast. Tumekuwa na YP Deadly sana.
YP Godana, East Side, 2930.
Ah, nice one, nice one, nice one, nice one.
Yeah.
Till next time, manze.